Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Baada ya kuweka comment yangu kwa mujibu wa taaluma ya qiraat na tajwid kwa maandishi, nimeona nifatishe pia kwa sauti. Ndugu yetu imamu wetu Sheikh Muhammad Bachu, Allah mhifadhi, atuhifadhi sote. Sauti anayo nzuri, mashallah tabarakallah. Hifdhi iko vizuri, mashallah tabarakallah, isipokuwa ana makosa mengi, makosa ambayo kwa yeye, kwa hadhi yake, jamii inavyomchukulia ni aibu makosa kama hayo kutoka kwake, bali si yeye tu, hata mtu mwingine ambaye ni sheikh katika jamii au imam, ni aibu makosa hayo, au haifai awe analeta makosa hayo. Qur'an imethibiti qiraat kwa tariqa na kwa riwaya. Msomaji lazima afahamu vitu vitatu: qiraa, riwaya, tariqa. Anapokuwa anasoma Qur'an, anasoma kisomo gani, kwa riwaya gani, kwa tariqa gani? Kwa nini lazima afahamu hivi vitu? Ili afungamane na taratibu za kiriwaya, taratibu za kitariqa. Na naposema tariqa, sio mambo yale ya kisufi, tariqa kadiria, tariqa nini. Haya ni mambo ya kifani, yapo katika Qur'an. Mtu akitaka ziada zaidi akae kwa wanachuoni ambao ni mujizin au mujizun, wanaotoa ijaza, au musnidun, wanaotoa ijaza au sanad ya mambo ya kusoma Qur'an. Kwa haraka haraka, imamu wetu shekhe wetu Bachu makosa katika peji yake ya kwanza, mwanzo tu pale, wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsa. Katika neno min shay yeye kaweka ghunna katika ikhfa pale, kaweka nzito, ni makosa, sio min shay, min shay, min shay, shay'in fa inna, yeye kasema shay'in fa inna. Ni makosa ambayo la yudrikuha ayu ahad, la yudrikuha illa almutakhassisun. Ni makosa ambayo hayagundui isipokuwa yule ambaye ametakhassas katika uwanja huu wa mambo ya qiraati au mambo ya usomaji wa Qur'ani na tajwidi yake. Hii sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, akakosea katika neno waliyatama. Yeye akasoma walidhil qurba waliyatama, waliyatama. Katika neno alyatama kuna alif lam sakna l, lamul qamariya ipo pale. Lamul qamariya lazima udhihirishe lam yake kwa sukun. Wal yatama, wal yatama, wal. Imamu wetu katamka waliyatama, waliyatama, ile lam ameizalishia kasra, kitu ambacho hakipo. Kosa lingine katika mwisho wa aya ya kwanza katika peji hii ya wa'lamu annama ghanimtum, juzuu mwanzoni mwa juzuu ya 10, mwishoni mwa aya hii asema, aya yasema wallahu ala kulli shay'in qadir. Nitakiwa aseme, yeye kakosea katika neno qadir, kasoma kafanya tafkhim katika ra pale mwisho, kasema qadir, qadir.
Qadir. Hili ni kosa, atakiwa aseme qadir. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Haya, sehemu nyingine mwanzoni mwa aya inayofuata tu, aya imesema idh antum, idh antum, idh antum, idh. Yeye katika idh, idh ina sukuna, anatakiwa tamke idh, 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 idh. Yeye kasema idh, idh antum, anaitamka ile dhal kwa kasra, idh antum. Na sababu ya kukosea kwake ni ulimi anaotoa sana nje. Herufi dhal haitakiwi ulimi utoke nje, si kama watu wengi wanavyodhania. Na kama nilivyosema, wengi wanaosifia mambo ya Qur'ani hawakusomea haya mambo, kwa hiyo haizingatiwi sifa yao au kupitia kwao jambo, hapa zingatiwi, panazingatiwa wataalamu wenye fani yao. Kwa hiyo alipaswa aseme idh antum, idh antum, na sio idh antum, yani ile dhali anaizalishia kasra. Na hii ni maeneo mengi sana kwenye idh, idh, idh anaweka kasra, anasema idh, idh antum, idh antum, idh antum, idh antum. Hili ni kosa kama nilivyotangulia pale juu katika kosa lake la pili, katika neno al-yatama kwenye lamu al-qamariya, ye hadhihirishi lamu yenye sukun dhahir, anaizalishia kasra. Kosa lake hilo lipo katika hata neno al-yawm wa bil yawmil akhir, daima anakuwa anaweka kasra wa bil yawmi, wa bil yawmil akhir. Fuatilia kisomo chake utaona. Alhamdulillah, mimi nimemfuatilia katika video hii mwanzo mwisho. Na kwa hiyo na hata hili neno idh, kila penye idh yeye akosea aweka kasra katika dhali. Hili ni kosa kitaalamu. Kosa lingine katika neno liyaqdiya Allahu amran kana maf'ula. Neno maf'ula, maf, maf, panafaa, panafaa, maf'ula. Yeye anasema maf, anasema maf'ula, maf'ula, ile fa anaizalishia dhamma, maf'ula. Hili ni kosa, na sababu ya yeye kutamka kwa dhamma, sifa ya fa hajaijua sifa ya fa, kwa sababu herufi hizi zina makhraji yake na zina sifa, yani zina makhariji zake na sifati zake. Sasa katika kumsikiza nimegundua sifa ya fa hajaijua bado katika tatbiq, yani namna gani fa itamkwe. Yeye meno yatakiwa ncha ya meno ya juu iguse ndani ya tumbo la mdomo wa chini. Maf, maf, maf'ula, maf'u, maf'ula. Yeye asogeza mbele karibu na mgongo wa mdomo wa chini, matokeo yake inatoka mafu, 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 maf'ula. Fa anaizalishia dhamma. Haya kama nilivyosema ni baadhi ya makosa katika nusu page aliyosoma, lakini ana makosa mengi sana ambayo kha kha anaikosea sana ikiwa na sukun, umeona, hata ikiwa na fatha kuweka kasra, usimamaji na uanzaji, asimame wapi anze wapi, amekosea. Ili nisikuchoshe msikilizaji, imamu wetu inatakiwa haya mambo, makosa haya ayarekebishe, na atayarekebisha kupitia vinywa vya wataalamu ambao wana ijaza katika mambo ya Qur'an, na wao wamepata ruksa ya kutoa ijaza, yani mujizuna wanaitwa. Basi akikosa mujiz asome, basi asome hata kwa mtu ambaye amepita kwa mujiz. Yani kuna mtu kapita kwa mujiz, kasoma kwa mujiz, kwa mwanachuoni au kwa shekhe ambaye au kwa qari ambaye ni mujiz, lakini akawa hakupewa ijaza, ila kapasishwa kwamba kisomo chake kizuri, kapasishwa na mujiz.
Kwamba kisomo chake kizuri, lakini bado hajapewa ijaza. Akipata mtu kama huyu pia atamfaa kumsaidia kumrekebisha. Haya si mhemko, si nini, mtu asilete mhemko wala kitu gani, ni mambo ya kitaalamu ambayo yanatakiwa yaheshimiwe na yafuatiliwe kuanzia kwake mwenyewe imamu wetu Bachu na hata sisi wengine lazima tuheshimu. Hizi ni kanuni na taratibu za kifani ambazo lazima ziheshimiwe. Ulama wametuwekea mbinu baada ya wao kufuatilia Qur'ani na hadith, wakaona kumbe Qur'ani yatakiwa isomwe hivi na isisomwe vile. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.